Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufika.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama nyekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au na kupitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Hapa nazungumzia NBC. Umeweza kushuhudia bado wanaendeleza kuweza kukaa pale juu ya msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa michezo ambao wameweza kucheza mpaka hivi sasa, wakiwa bado wanaendelea kuweza kutetea kombe lao. Kumbuka wanawazidi takriban pointi 6 mtu ambaye anamfuata ambaye ni Simba Sport Club katika zile mbio za ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kumbuka Yanga bado kimataifa yupo anashiriki na anatarajia kuweza kuingia dimbani mwezi huu kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kwenye hatua ya makundi. Hivyo Yanga bado anayo nafasi ya kuweza kuwakilisha nchi kimataifa. Sasa ukiachana hayo, unafahamu kuhusiana na mchezaji pendwa kabisa, mchezaji ambaye wakati mwingine anaweza kukufurahisha na wakati mwingine ameweza kukupa sintofahamu kwa kile ambacho anakuaga anakifanya, yani juu ya maamuzi yake ndani ya uwanja hata nje ya uwanja. Si mwingine bali ni BM3 Bernard Morrison, machachali mwenyewe anafahamu kuhusiana na kile ambacho Bernard Morrison huwa anakipitia. Sasa baada ya kuweza kutoka kwenye mapumziko ambayo aliweza kupewa kule, akaenda zake nyumbani kwao huko Ghana, akaenda kufungua foundation yake kwa ajili ya kuweza kusaidia watu wenye uhitaji. Baadaye akaweza kurudi Tanzania, lakini akawa amechelewa mazoezi, ambapo kuliibuka sintofahamu kwamba kocha Nabi na Morrison azihivi, huku Nabi akisema kwamba atawapa nafasi wale ambao wanaonesha kuweza kujituma kwenye mazoezi, lakini hatujali kwamba wewe una jina kiasi gani. Sasa hiyo issue ikaendelea hivyo na hatimaye Morrison akaweza kusamehewa kwa mujibu wa taarifa za ndani, akaweza kurudi kwenye mazoezi akaendelea. Sasa taarifa ni kwamba Morrison huenda akakosa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika katika hii hatua ya kwanza kabisa, hatua ambayo Yanga anakwenda kucheza mchezo wa kwanza kabisa wa ufunguzi wa kwenye hatua ya kombe la shirikisho wa makundi, ambapo unaambiwa kwamba ataanzia kule Tunisia. Unaambiwa Morrison atakuwa sehemu ya kikosi hicho kwa takriban ya miezi miwili. Habari hii mbaya kutoka kambini Avic Town ambazo sio nzuri kwa mashabiki wa Yanga ni kuwa winga Bernard Morrison machachali atakuwa nje ya miezi miwili akiuguza jeraha la nyama za paja baada ya kuumia akiwa mazoezini. Daktari wa Yanga Moses Ututu amethibitisha kuwa jeraha ambalo amelipata Bernard Morrison kitaalamu linaitwa pubalgia. Hivyo kutokana na tatizo hilo kitaalamu anashauriwa kuweza kukaa nje takriban miezi miwili kujiuguza ili apone kabisa. Tayari Bernard Morrison ameshaanza matibabu na kwa asilimia 40 sasa maendeleo yake ni mazuri. Kwa hiyo kwa taarifa hiyo ni kwamba Bernard Morrison hii inadhihirisha kwamba huenda akaweza kukosa mchezo ya hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Na unakumbuka kwamba Bernard Morrison, moja kati ya kitu ambacho kilichofanya Yanga wakaweza kumsajili ni uzoefu wake kimataifa. Huenda likawa pengo kubwa kwa Young African juu ya mchezaji huyu ambaye alimtegemea kuweza kumtumia kimataifa zaidi, ameweza kupata majeraha haya. Huu ni mwendelezo mbaya wa Bernard Morrison baada ya kuweza kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Ni michezo kadhaa tu ambayo ameweza kuonekana akicheza dakika 90, lakini mingine yote imekuwa sio bahati kwa upande.